Bwana, wakati dirisha la usajili likielekea ukingoni, bado tetesi ni nyingi za usajili, lakini kwa upande wa klabu ya Yanga ni kama kuna vilabu ambavyo vimepania kuibomoa klabu ya Yanga. Wakati Yanga wakiendelea kuhusishwa na baadhi ya wachezaji bwana, klabu ya Wydad Casablanca haijakata tamaa kabisa kutaka kuibomoa Yanga, na mara hii sasa ni kama wamezamilia ubaya ubwela bana. Taarifa ni kwamba klabu ya Wydad Casablanca imetuma ofa ya shilingi dola milioni 1.5 sawa na shilingi bilioni 3.7 ili kupata saini ya mshambuliaji Clement Mzize na kiungo Stephane Aziz Ki katika dirisha hili dogo la uhamisho kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Bana, Yanga wamekataa ofa hiyo kuwa haitoshi na hawawezi kuachia kwa kiasi hicho kwenda Wydad, na klabu hiyo ya wananchi inaeleza kuwa ofa hiyo ni thamani alionayo mshambuliaji wao Clement Mzize na bado kiungo Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Wydad Casablanca mara baada ya kumhitaji Clement Mzize sasa ni kama wanawahitaji wachezaji wote wawili, Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki kwenye klabu ya Yanga. Mwanzo tuliona ile ofa ambayo waliituma Wydad, baadaye Yanga akawa amechomoa wakasema Clement Mzize thamani yake ni B2, lakini hawakuishia hapa. Sasa amekuja na B3 wakimtaka Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo Yanga anakuambia kwamba ofa ambayo wameituma ni ofa ya Clement Mzize. Kwa hiyo kama Wydad Casablanca wanaamua sasa kuachana na Stephane Aziz Ki, wanamtaka Clement Mzize. Kwa hiyo ofa hii inatosha kabisa Yanga kuweza kumwachia Clement Mzize. Bana, na hii inakuja mara baada ya kile ambacho kilitokea msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga walipokutana na Mamelodi Sundowns. Tuliona Roland Mokwena ambaye ni kocha wa klabu ya Wydad Casablanca akizungumza na Stephane Aziz Ki, na tuliona kile ambacho alikifanya wakati ule aliyekuwa kocha wa klabu ya Yanga Musa Ndoe alipokuta wanazungumza Aziz Ki pamoja na Roland Mokwena, akafika akamsukuma alafu akawachanisha. Kwa hiyo wengi wakawa na kila mmoja anafikiri la kwake kwamba pengine Roland Mokwena alikuwa anamueleza nini Stephane Aziz Ki, anamtaka ama inakuwaje? Na ukitazama wakati ule Yanga sasa walipoteza ule mchezo kwa mkwaju wa penati, lakini tetesi zikawa zinazungumza kwamba huenda Roland Mokwena anamtaka Stephane Aziz Ki akiwa Mamelodi Sundowns. Lakini baada ya kutoka Mamelodi Sundowns tumeona sasa ile adhima ya Mokwena, kocha wa klabu ya Wydad Casablanca imetimia. Anapokuwa ndani ya klabu ya Wydad Casablanca ameonyesha kumhitaji Stephane Aziz Ki, lakini pia ameonyesha pia kumhitaji Clement Mzize. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo ipo kwa sasa kwamba Wydad Casablanca ametuma ofa ya shilingi bilioni 3.7 ili kuwahitaji wachezaji hao wa Yanga Clement Mzize pamoja na kiungo Stephane Aziz Ki. Sasa unaweza ukaona kwamba Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize ni moja kati ya wachezaji ambao ni muhimu, sio muhimu tu, ni muhimili ndani ya klabu ya Yanga. Tumeona performance nzuri kwenye michuano ya kimataifa. Tumeona msimu uliopita Stephane Aziz Ki akiwa top scorer wa klabu ya Yanga, lakini Clement Mzize ameendelea kuwa bora, ameendelea kuisaidia klabu ya Yanga licha ya umri wake mdogo, lakini ameendelea kuwa kati ya wachezaji bora. Amefunga goli moja kati ya goli zuri sana dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kama pengine Wydad Casablanca watafanikiwa kunasa saini ya wachezaji hawa kutoka ndani ya klabu ya Yanga, kama unasikiaga wanakuambia hili ni pigo kubwa, basi itakuwa ni pigo kubwa kweli kweli kama Yanga watawachia wachezaji hawa. Lakini mwisho wa siku ni hii ni biashara. Kama Yanga pengine watafikiana na Wydad Casablanca kuweza kuachia wachezaji hawa, pengine anaweza akapata wachezaji wazuri kama ambavyo aliweza kumpata Pacome Zouzoua na wachezaji wengine kama kina Max Nzengeli. Kwa hiyo tusubiri na kuona hiki ambacho Wydad Casablanca ni kama amekizamiria. Lakini ukiachana na Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki, bado pia Wydad Casablanca wameonyesha nia ya kumhitaji Feisal Salum Feitoto kutoka ndani ya klabu ya Azam. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo ni mbaya kwa upande wa Yanga, lakini pia ni nzuri kwa upande wa Wydad Casablanca kwa sababu wanataka kuboresha kikosi chao. Tumeona wamekuwa hawana msimu mzuri sana kwenye ligi ya Morocco kwa Upande wa WAYDAD Casablanca, na ndio maana wanatamani sana kuweza kuboresha kikosi chao. Tuliona akifanya usajili mkubwa wa Mbaye Niang ambaye ameweza kucheza vilabu vikubwa sana huko Ufaransa, lakini tumeona akiachana naye mara baada ya kiwango chake kutokuwa kizuri, lakini unaweza kuona ni kwa namna gani bado klabu haijakata tamaa kabisa kuwahitaji wachezaji hawa Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki. Moja kati ya taarifa ambayo pengine mashabiki wa Yanga hawataki kabisa kuisikia kwenye kipindi hiki, kwa sababu tunajua nia ya klabu ya Yanga kwa sasa ni kuweza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, hususan klabu bingwa barani Afrika, ambako matamanio yao ni kufika hatua ya robo fainali, nusu fainali, hatimaye fainali, na kama sio kulichukua kombe kabisa, kwa sababu kwa sasa wanakabiliana na mchezo dhidi ya Al Hilal kutoka huko Sudan, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 4 kamili usiku hii leo, wakiwania tiketi ya kuweza kuingia hatua ya robo fainali. Ukitazama namna kundi ambavyo lilivyo, Yanga wanahitaji ushindi ama wapate sare yoyote ambayo itawafanya pengine kama watashinda watafikisha pointi 7, alafu mchezo wa mwisho wanacheza na MC Alger ili waweze kumfunga na kuweza kufikisha pointi 10, wakati MC Alger akisaliwa na pointi zake 8. Kama watatoa sare, Yanga watafikisha pointi 5 ambazo kama watashinda mchezo wa mwisho basi watafikisha pointi 8 sawa na MC Alger. Lakini wakati huo Yanga wakihitaji kumfunga MC Alger zaidi ya magoli matatu, yani yazidi matatu. Ikifika matatu Yanga wamepita, kwa sababu wataangalia head to head. Raundi ya kwanza au mechi ya kwanza dhidi ya MC Alger waliweza kuifunga Yanga magoli 2. Kwa hiyo kama Yanga wataifunga magoli 3 basi watakuwa wamefuzu hatua ya robo finali, kwa sababu watakuwa wamefikisha pointi 8 kama watatoa sare mchezo wa hii leo. Lakini kama watashinda, Yanga watahitaji pia kushinda mchezo wa goli lolote ili wafikishe pointi 10 na kuweza kumwacha MC Alger. Kwa hiyo Yanga bado wanakabiliana na mashindano haya ya kimataifa. Kwa hiyo taarifa hii za usajili ama tetesi za usajili za baadhi ya wachezaji wake kuweza kuhitajika na vilabu vingine wana huenda zikawatoa kwenye mudi kabisa, lakini ndivyo ilivyo, ndio usajili wenyewe. Unapowinda wachezaji wengine kwenye vilabu vingine, jua nawe pia unawindwa. Kwa hiyo wakati Yanga anawinda baadhi ya nyota ambao wameendelea kuhusishwa ndani ya klabu hiyo, yeye pia ameendelea kuwindwa na baadhi ya vilabu wakitaka nyota wake kuondoka ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo tusubiri na kuona, pengine huenda wakakubaliana kama WAYDAD wataamua sasa kuachana au WAYDAD wataamua kuachana na Stephane Aziz Ki, basi ofa ambayo wameitoa ya wachezaji wote wawili B 3.7, ambapo Yanga wao wanasema inatosha tu kwa Clement Mzize, basi watafanikiwa kuchukua saini ya Clement Mzize. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona nikusogezee juu ya tetesi za usajili ambazo tuko kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo limeendelea kupamba moto kweli kweli, lakini tukiwa tumesaliwa na siku chache tu kabla ya dirisha lenyewe kuweza kutamatika. Kwa hiyo moja kati ya taarifa ambayo pengine ni mbaya kwa Yanga baada ya kuona sasa WAYDAD ni kama wamekaza, wanataka wachezaji hao Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki, lakini ni kama Yanga pia nao wamekaza, hawataki kuachia wachezaji hao kwa sababu bado wana mpango nao mrefu sana. Kwa hiyo tuta
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.